Maisha, maisha yetu, uchawi, ushirikina, asili yetu.
Sasa mwanangu, uko tuendako huko usongee sana. Ila ukikuuliza waambie kama ilivyokuwa.
Shangazi! Shangazi! Msaada! Shangazi! Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam binti yangu. Mmeshindaje hapa nyumbani?
Salama, sijui wewe. Baba, samahani. Nina mazungumzo na wewe. Inapata siku ya pili sasa toka shangazi aanguke ghafla. Yaani kiufupi shangazi amepooza. Lakini sikuoni wewe kama kaka yake ukajihusisha na chochote kile.
Binti yangu, shangazi yako aliyataka mwenyewe. Maana siku zote mtu huvuna kile alichokipanda.
Una maana gani baba? Unamaanisha upo nyuma ya hili?
Naona umeanza kuvuka mipaka sasa.
Hapana baba. Mimi naona unazidi kunichanganya. Shani kapotea, haujali chochote. Shangazi naye anaugua, lakini ndio hauonyeshi hata ushirikiano hata tu kwenda kumuona basi. Kama umeshindwa kumuuguza, basi japo ukamuone hata dakika moja.
Siku nikigundua umetoa taarifa zinazohusu maisha yangu na familia yangu, sitojali wewe ni mwanangu.
Lakini baba,
Chunga yasikukute kama alomkuta shangazi yako.
Maisha, maisha yetu, uchawi, ushirikina, asili yetu.
karibu tuko huku.
Mama. Mama. Shazmi. Mama. Sister. Mbona sielewi? Juzi tu nimeongea bi mkubwa alikuwa sawa. Sasa mbona unanichanganya? Mbona kaa hivi?
Toka hiyo juzi ulizungumza naye ndo akapata hiyo tatizo.
Hospitali mmeenda?
Hapana, kwa sababu sikupata msaada wa mtu kusema nimpeleke.
Vipi anko anajua? Anko anajua? Naomba unisikilize. Kama unaelewa chochote naomba uniambie. Naomba usinifiche. Anko anajua chochote kuhusu hali ya mamangu?
Kiukweli kaka, kuhusu hali ya shangazi kama anaumwa, baba anafahamu.
Ila kuhusu kitu kingine sifahamu chochote.
Sasa tunafanyeje? Mimi nichanganyikiwa, sijui hata naanzia wapi. Bora mwenzangu wewe pengine unajua, wewe ulikuwa naye kwani aliamka vipi? Basi niambie, unanichanganya. Ah.
Kaka wewe ni mkubwa. Sawa, ni tatizo lishatokea. Tufanye mpango tumsomee basi hata dua.
Vipi mwanzo ushasoma dua tayari au bado?
Nimemsomea lakini hali yake bado. Ile kwa kuwa umekuja basi tujitahidi hata tushirikiane kwenye hilo.
Mama utakuwa sawa. Sawa mamangu.
Wewe mjomba!
Oa mjomba!
Wewe si bingwa kuloga, nakwambia toka nje, niko hapa uniloge na mimi. Wewe huwezi kumloga mamangu wewe. Sikia nikwambie, mimi nimekuja chuma cha Mjerumani, nimekuja hapa, toka nje. Wewe si bingwa. Wewe mjomba toka nje nakwambia. Wewe toka nje nakusubiri hapa. Njoo uniloge na mimi, wewe si mwanaume.
Oa mjomba! Wewe si bingwa wa kuloga? Wewe si bingwa wa kuloga, sasa nimekuja uloge na mimi. Toka nje. Wewe unaloga mamangu wewe. Wewe mjomba kuhusu unaloga mamangu. Sasa sikia, chuma cha Mjerumani nimekuja. Nataka utoke nje uloge na mimi, wewe si bingwa. Nakwambia toka nje. Oa toka nje nakwambia. Oa mjomba, sikia. Sikia. Oa, mimi nakwambia sikufagilia hata kidogo. Hapo mambo yako ya kichawi huko. Sawa? Oa hapa mjini. Hapo loga wengine unamlogaje mamangu? Hapo yule dada yako unashindwa kujiongeza. Uchengeni usio na maana huo. Oa sikiliza nikwambie. Sasa kama umeshindwa kujiheshimu, umeshindwa kumloga, yaani wewe unashindwa kujiheshimu unamloga dada yako. Sikia nikwambie mimi hapo umefika. Toka nje nakwambia. Aidha ukanilogea mimi au ukamtibia mamangu apone. Mimi na tumaliza kwambia hapa sitoki mpaka kieleweke. Oa toka nje nakwambia. Oa unatoka utoki? Oa mjomba, sikia kwambie. Hapa nakwambia damu inamwagika. Hapa mimi hatumalizi. Toka nje. Nakwambia kusubiria hapa sitoki. Toka nje hapa. Nakwambiaje? Mimi sifagilii ujinga wako. Hapa kitachimbika, toka nje hapa. Nakusubiri. Nakwambia hivi, hatumalizi mpaka mamangu apone. Oh eh. Aha. Oh, kwa mimi najimaliza, kumbe upo nyuma yangu unanichora tu. Umeona ulivyonidharau, umemloga mamangu, alafu unanichora tu, mimi najimaliza, si ndio? Oh, asikie nikwambie mimi sifagilii mambo yako.
Vipi? Wangu kete moja tu ndo nanyeta kiasi hicho jamaa. Kumbe hapa ningondoka nikarudi nikakuta bado umenyeta tu. Shida nini?
Usilolijua ni sawa sana usiku wa kiza, mdogo wangu.
Una maana gani kusema hivyo?
Utanielewa tu mdogo wangu. Ngoja nikueleweshe kwa kupitia swali jepesi tu, sijui unanielewa.
Niulize.
Hivi toka umeanza harakati zako hizi za kukaba, hivi umewahi kuua mtu?